Na mtazamaji, nikiachana kaunti ya Busia, mie narejea tena katika kaunti ya Kakamega ambapo serikali ya kaunti ya Kakamega inalenga kuwahusisha vijana katika masuala ya kilimo ili kuinua kiwango cha mapato yanayotokana na shughuli za kilimo eneo hilo. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akizungumza baada ya kuhudhuria mkutano wa washikadau kwenye sekta ya maonyesho ya kilimo eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, katika afisi za maonyesho ya kilimo tawi la Magharibi, Waziri wa Kilimo Moffat Mandela amekariri kujitolea kwa wizara yake kuinua kilimo eneo hilo na kuwarai vijana kukumbatia mpango huo.
We'll be focusing to ensure that the farmers are helped to mechanize farming practices. And we are doing this to make farming attractive to especially the young people. Statistics have shown that the average age of the farmer is 62 years. That tells you that the youth who constitute the highest number in the country are not participating in agriculture because they look at it as a way of dirtifying yourself. They look at it as a means that is not attractive to people. And so we will be mechanizing it to also make it efficient, but also attract the young population into agriculture.
Wakati huo huo, Mandela amewataka maafisa wa kilimo wa nyanjani kutoka maafisini na kuwatembelea wakulima ili kujua tatizo ama matatizo wanayopitia na kuwasaidia kutoka shambani.
Mambo ya extension imekuwa na ulegevu katika wizara kwa muda mkubwa ambao wizara hii imekuwepo, na ninapoangazia kubadilisha mwelekeo wa wizara, mojawapo ya yale mambo ambayo nitaangazia sana itakuwa mambo ya extension. Tunataka tuhakikishe kwamba maafisa wetu wanatembelea wakulima, maafisa wetu wanatoa ushauri kwa wakulima, maafisa wetu wanaangalia mambo ya magonjwa ya mimea na mifugo kwa wakulima wetu, na hiyo itahitaji kwamba tuwe na maafisa wa kutosha. Lakini kabla tupate maafisa wa kutosha, ni lazima tuweke rasilimali katika kitengo hicho na tuhakikishe kwamba hawa maafisa wanawezeshwa kutembea, wapate pikipiki, wapate mafuta au wawe na rasilimali za kuweza kama nauli kuweza kuwawezesha kutembea. Kwa hivyo hiyo ni mipango ambayo tumeweka katika wizara, na naamini miezi michache kuanzia sasa wananchi wataweza kuona mabadiliko katika kitengo hicho.
Amehoji kuwa kaunti ya Kakamega imeweka mikakati kuona kuwa maonyesho ya kilimo ya mwaka huu inafaulu, huku akiwataka wakulima na wananchi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi wakati wa maonyesho hayo mwaka huu na kusoma mengi ya kilimo.
Na wataendelea na mipango hiyo na kuhakikisha kwamba wanaimarisha, wanaleta njia za kuweza kuimarisha utekelezaji wa maonyesho ambayo tutakuwa nayo Juni. Na tunataka tuhakikishie wananchi waje maonyesho. Maonyesho ni yao kuweza kuwaonyesha wale wakulima bora na mbinu ambazo wanatumia, ili wao pia watumie mbinu hizo ama wabuni mbinu bora kutokea kwa hayo matokeo. Na sisi kama wizara tukishirikiana na branch ya maonyesho ya hapa, tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunaalika gatuzi zingine ikiwemo gatuzi la Bungoma, gatuzi la Kakamega, gatuzi la Busia, Vihiga na wale wote ambao ni majirani wetu waje katika maonyesho, manake kuna yale ambao wanaweza kuwa wanafanya vizuri kuliko gatuzi la Kakamega. Kwa hivyo tungependa maonyesho haya ya wafaidi wakulima wetu kwa kuweza kuona mbinu bora za kufanya ukulima.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.